Wakati huo huo, Rais Ruto amewaonya viongozi wa upinzani kukoma kuwapotosha Wakenya kuhusu faida na utekelezaji wa hazina ya Hasla. Kufikia leo watu milioni 15 ambao wamejisajili kupata mikopo ya hazina hiyo wamekopa jumla ya shilingi milioni 7.5. Seth Olale anatuarifu zaidi.
9 ya Jamhuri ya Kenya.
Huku awamu ya kwanza ya makataa ya siku 14 ya kurejesha mikopo inayotolewa chini ya hazina ya Hasla ikikamilika siku ya Jumatano, idadi ya wanaotumia mkopo huo imepanda hadi watu milioni 15 na 400. Hazina ya Hasla imekopesha Wakenya jumla ya shilingi bilioni 7.5 huku bilioni 1.1 zikirejeshwa na milioni 400 zikiwekwa akiba. Serikali inalenga kiwango cha akiba kufikia bilioni 1 katika siku zijazo kupitia hazina ya Hustlers. Rais Ruto akishitumu kiongozi wa Azimio Raila Odinga na kiongozi wenzake wa mrengo huo kwa kuwapotosha Wakenya kuhusu umuhimu na faida ya hazina ya Hasla.
The Kenyans borrowing on this platform, they have not been derailed by the rhetoric of those who are against the Hustler Fund. Let me say for the record and ask fellow leaders, my good friends, you are borrowing your mortgage at 3%. You have the capacity to borrow from your bank at 14%. Why do you want to derail the hustlers who today are suffering from Shylocks and from predatory lenders, and they are being charged 360%? And you're telling them not to pay money given to them at 8% so that they can go back and pay at 360%. Be humane, be kind. Please allow the people borrowing on the Hustler Fund to also enjoy low interest rates the way you and your families are enjoying.
Rais akiendelea kuwarai raia kutumia hazina hiyo na kuutaja kama mfumo wa kipekee unaorahisisha mkopo na vilevile kuwezesha akiba.
It has provided a platform for millions of Kenyans who have been looking for an opportunity to save.
Serikali ikitangaza kwamba awamu ya pili ya mkopo wa hazina ya Hustlers inayolenga biashara ndogo itang'oa nanga mapema mwaka ujao, sambamba na kuongeza idadi ya fedha ambazo mtu binafsi anaweza kukopa. Hata hivyo, tayari kuna kesi mbili mahakamani zinazopinga utekelezaji wa hazina hiyo. Hoja hizo ziliwasilishwa na mawakili Bernard Odero Okello na Kevin Ndoho Macharia na vilevile wanaharakati wa shirika la Operation Linda Ugatuzi. Huku Wakenya wakijiandaa kusherehekea muongo wa sita tangu taifa kupata uhuru, Rais William Ruto anawania kuboresha hali ya maisha kupitia fedha za Hasla. Seth Olale, runinga ya Citizen, katika uwanja wa Nyayo, Nairobi.